Ni asubuhi nyumbani kwa mvumbuzi maarufu wa vyombo vya moto nchini Tanzania, Saidi Omar Saidi almaarufu Sugu, huko Tomondo kisiwani Unguja, ambaye baada ya kufanikiwa na utengenezaji wa magari sasa amegeuzia mawazo yake kwa ubunifu na utengenezaji wa injini ya ndege. Ni kitu kigeni masikioni mwa jamii, lakini kwake anasema ni jambo rahisi tu. Mwaka 2011 Sugu alishinda tuzo ya mafanikio ya kisayansi na teknolojia Tanzania iitwayo TASTA baada ya ubunifu wake wa gari aliloliita Sugu namba 2 kutokea la kwanza nchini Tanzania kwa washindani ambao walishiriki mashindano hayo. KTV imezungumza naye kiundani kabisa kuhusiana na safari yake ya maisha na malengo aliyonayo juu ya uundaji wa injini hiyo baada ya mafanikio makubwa ya utengenezaji wa magari ambayo yaliwahi kufanya kazi.
Mambo madogo madogo. Nimesoma mpaka darasa la 11, mpaka sasa hivi ndio nimo humu mitaani na ndo naundaunda hivi vifaa vidogo vidogo hivi. Elimu yangu nimesoma mpaka darasa la 11. Baada ya kufika darasa la 11, ilikuwa enzi hizo lazima uende JKU, na mimi nikaenda JKU nikamaliza kwa mwaka mmoja, alafu ndo kumaliza hapo nikaja mitaani, ndo nimo humu nafanya fanya kazi hizi za kawaida tu hivi za kutengeneza tengeneza, kubuni buni hivi. Ni kipaji tu tangu nilipoanza kusoma, kwa sababu akili ya kusoma kusema laki nilikuwa sina. Ile ya kusoma kabisa nilikuwa sina, akili yangu yote ilikuwa katika mambo ya kuundaunda tu. Gari ndio hiyo gari ya pili katika kutengeneza baada ya gari ya kwanza. Hii gari ya pili inaitwa Sugu 2. Gari hii kwa bahati nzuri ilishinda katika Tanzania, ikatokea wa kwanza mwaka wa 2011, mwaka 11 12. Ilishinda hii Dar es Salaam, na nilipewa tunzo na nikapewa na tuzo na nikapewa na pesa na nikapewa na cheti kwa gari hii hapa hii. Kwa hivyo inabidi hii inajulikana mpaka katika Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Hii gari imetengeneza kama kawaida tunavyoona, haya ni mabati ya kawaida tu.
Sugu amejizolea sifa kedekede nchini Tanzania baada ya kubuni na kutengeneza vyombo hivyo vya moto kwa kutumia malighafi zinazopatikana kiurahisi ndani ya jamii yetu ya Tanzania.
Malengo yangu hasa ya baadaye kwamba kutengeneza injini ya ndege kabisa kuanzia mwanzo mpaka injini kufanya kazi. Lakini sasa hili nimeligundua sasa hivi kwamba nisifanye peke yangu, kwa sababu ndo naona kwamba naona kama imekuwa kama hakuna lengo lolote. Sasa hivi nataka nifuate katibu wa Wizara ya Elimu, elimu mbadala ile, nifanye na wale watoto na wale vijana wale walikuwa wako tayari pale, tufanye darasa moja, tufanye hiyo kitu kwa pamoja na wao, nitafuata. Lakini ikishindikana hivyo kwamba labda hata hakunielewa labda hilo lengo langu, basi naweza nikatafuta watu wengine wote, lakini nikafanya hiyo kitu, kwa sababu sasa hivi naona iko katika nafsi yangu, itabidi lazima niifanye panapo haina majaliwa. Itakuwa ni sio kubwa sana, itakuwa ni kubwa kiasi, lakini inaweza ikarusha hata ndege ndogo. Sio propeller, hii turbine engine itakuwa inafanya, yeah. Itakuwa inafanya kazi. Turbine engine inakuwa inavuta upepo kutoka mbele, inaingiza ndani, alafu ule ndani unaunguza ule upepo, inafanyika air hot, wenyewe nasema mvuke. Ukishafanyika ule mvuke, inabidi engine inakuwa nyepesi, pamoja na ilichokibeba inakuwa nyepesi. Inakuwa nyepesi, inakaa muda mrefu pale kwa nyepesi. Alafu nyuma kabisa itakuwa inazalishwa mara mbili yake, mara tatu, mara nne, hadi mara tano, inategemea na kitu nilichokibeba. Hadi mara sita itakuwa delay ya kufanya ile, yani wepesi ule mvuke, alafu mwisho ndio inakuwa na exhaust, inabidi ndio unatoka mwisho. Yani kama unavyoona maumbile yake, mbele inakuwa kubwa, alafu kile kija nyuma inakuwa ndogo, mpaka mwisho inakuwa tena inakuwa exhaust.
Uwezo na mafanikio ya Sugu ni sehemu tu kati ya vipaji vilivyomo ndani ya Zanzibar. Je, wewe una kipaji gani? Usisite kutupa taarifa kuhusiana na kipaji ulichonacho kupitia namba zetu za simu zinazoonekana hapo chini. KTV TZ, hakika hii ni fahari yetu.